Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Pole na safari, pole na matokeo ya jana.
Asante sana.
Ilikuwa mechi ya namna gani dhidi ya Dodoma Jiji, mkiondoka na alama moja pale Dodoma?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata alama moja dhidi ya Dodoma Jiji. Haikuwa mechi nyepesi, lakini vijana wetu walipambana na wakafanikiwa Dodoma Jiji kutuzuia na tukaondoka na alama moja. Hawezi kuwa ubora wa Dodoma Jiji ukilinganisha nafasi ambazo tumezikosa, nafasi ambazo ziligonga mwamba, nafasi ambazo kipa alizicheza, lakini yote kwa yote tumeshamalizana na mechi hiyo na sasa tumerejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mechi nyingine.
Unavyosema kwamba haikuwa ubora wa Dodoma Jiji, unajaribu kumaanisha nini?
Nafasi ambazo tulizitengeneza na tukazikosa, kama tungezitumia vizuri nafasi zile, maana yake tulikuwa tunapata mabao matatu, mabao manne na hadithi ingekuwa tofauti kabisa siku ya leo.
Baada ya matokeo haya mnaelekea mchezo mkubwa wa dabi ya Kariakoo. Mipango ipoje hivi sasa mmewasili hapa station?
Ndio tunaondoka hivyo, tumetua hapa stesheni, tunaelekea bandarini moja kwa moja kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huu.
Kupoteza amini kupata sare katika mchezo kama wa Dodoma Jiji ambao mpinzani wako ambaye unakutana naye tayari ameijengea confidence mchezo uliopita kushinda mabao matano. Kwako wewe binafsi unauelekea?
Matokeo haya ya sare dhidi ya Dodoma Jiji yana maana kubwa sana kwetu, kwa sababu kwanza inatuondolea ile kiburi, inatuongezea umakini na inatuongezea nguvu ya kupambana katika michezo inayokuja. Pengine tungeshinda, tunge relax na tungeona kwamba tayari tumeimarika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo pengine tungeweza kupunguza nguvu ya maandalizi, lakini sare hii imetufanya turudi hatua moja nyuma na kuangalia wapi tuongeze nguvu zaidi, tuende tukapate matokeo katika mechi zinazokuja. Kwa hiyo kila bahati mbaya inakuwaga na bahati nzuri ndani yake.
Kuna namna yoyote matokeo ya jana yameishusha morali kwenye kikosi?
No. Ingekuwa ni mechi ya mwisho pengine au mechi ambayo inatunyima kabisa nafasi ya kupigania ubingwa, morali ingeweza kushuka, lakini matokeo yale bado yanatupa nafasi ya kuendelea kupambana. Kwa hiyo morali haijashuka, zaidi na zaidi ni kwamba morali imezidi kupanda kwa sababu tuna kazi ya kufanya ya kuipambania Simba yetu.
Bahati mbaya.